Ndugu wananchi, napenda kuwajulisha kuwa mnamo tarehe 28 mwezi wa 3 2021 utafanyika uchaguzi mdogo jimbo la Pandani. Kama tunavyoelewa kuwa mwakilishi mteule wa jimbo la Pandani marehemu Abubakar Hamis amefariki dunia. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amin. Ndugu wananchi, serikali ya mkoa wa Kaskazini Pemba inawataka wananchi wote wa jimbo la Pandani ambao wana sifa za kupiga kura watoke na waende vituoni wakapige kura. Aidha, baada ya kumaliza tu kupiga kura warudi majumbani kwao waendelee na shughuli zao za kawaida. Ndugu wananchi, napenda kuwajulisha kwamba serikali ya mkoa Kaskazini Pemba imejipanga kwa kuimarisha ulinzi na usalama ili kuhakikisha amani inatawala. Nawaomba ndugu wananchi, musiwe na hofu, musisitushwe na wala musiogope. Hakikisheni kila mmoja wenu amefuata taratibu na sheria zilizowekwa na Tume ya Uchaguzi. Ndugu wananchi, uzoefu unaonesha kuwa inapofika kipindi kama hichi cha uchaguzi, hujitokeza baadhi ya watu au vikundi vya watu hufika katika maeneo ya vituo vya kupiga kura na kusababisha uvunjifu wa amani kwa kuleta ushawishi. Pia wako wananchi hujiweka vikundi vikundi kwa dhamira ya kuwadhuru baadhi ya watu. Napenda kuwaasa hili lisifanyike, na kwa wale watakaohusika kufanya vitendo kama hivyo, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya watu hao na vikundi vya watu hao. Ndugu wananchi, kama tunavyoelewa kwamba uchaguzi huu ni uchaguzi mdogo, kwa upande wa serikali ya mkoa, kama nilivyoeleza awali, tumejipanga kuona kwamba ulinzi na usalama unaimarishwa katika maeneo yote ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba na hasa katika jimbo la Pandani. Mwisho kabisa, ndugu wananchi, niwatakie kila laheri na mafanikio mema ya uchaguzi huu mdogo wa jimbo la Pandani. Mungu atusimamie kufanikisha uchaguzi wetu huu, na nasihi kwamba tumtangulize Mungu kwa kila jambo ambalo tunaliamini. Asanteni sana na washukuru sana kwa kunisikiliza.